Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli, na hivi sasa hii ni baada ya Oga Obinna kwenda mbele na kuweza kushare qualities ambazo angetaka wife material wa kwake aweze kuwa nazo, na hii ni baada ya Oga Obinna kuweza kupata pressure sana kutoka kwa marafiki zake na kutoka kwa watoto wake kwamba huu mwaka wa 2025 anatakiwa kuwa na mke, na ikapelekea kuweza kushare hizi qualities ambazo hazikuweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya, hasa mwanadada anayefahamika kama Eliza ambaye alienda mbele na kureact kwenye hizi qualities ambazo Oga Obinna aliweza kushare pale, na akaenda mbele na kuuliza Oga Obinna kana kwamba yeye ni husband material kwa sababu amekuwa na baby mama watatu, kitu ambacho kinafanya yeye kutokuwa mume mzuri. Alisema hivi and I quote, "Sasa baby mama watatu wote unatosha kuwa husband material kweli? Wewe hautoshi." Na hii comment ya huyu mwanadada ikuweza kupokelewa vyema kabisa na Oga Obinna ambaye alifeel vibaya sana, na akaenda mbele na kushare hii post ya huyu mwanadada na picha zake, na hii kitendo kimeweza kuwa analyzed na social media users kwamba ni kana kwamba statement ya huyu mwanadada iliweza kuweza kumkwaza sana Oga Obinna ambaye aliweza kushare picha za huyu mwanadada, ndo hizi hapa, na akashare caption pale na kusema hivi: "I didn't know, now I know I don't qualify to be a husband cause of three baby mamas. Apologies to Eliza, the professor of husbandry." Na hii post ya Oga Obinna ikuweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa naye kusema kama kuna huyu mwanadada anafahamika kama Poly Kami alisema, "You can have but she must be after something, otherwise you don't." Otik Endogo naye akasema, "No Elizabeth, I would love to see you meet Eliza. You both have given your genuine opinion. Flevi Flevi, you are a good father but not a husband material. Diana Onyango, you don't know what that man went through ndio ifikie mtu anajilelea watoi wake. We is a strong man, let him be. Aki me, I love him, just he choose his children over everything else. Big up Oga Obinna." Keila Mafia na akasema, "Imagine Eliza on Obinna's page, she must have touched your nerves. Penina Kerubo, who is a good husband apart from Obinna, who take care of his children." Na hii comment ya Penina iliweza kupokelewa with the sparks mixed reaction pale, na kuna huyu alienda mbele na kumwambia, "At your age you can differentiate between a good father and a good husband." Na another one alienda mbele na kumwambia, "There is a difference between her husband and a dad." And lastly tuweze kusoma kuna huyu anaitwa Maggie Day alisema, "Kweli tupu, reasonable, humble, respectful, variable, wisdom and grown up men are in a stable relationship if not marriage. Being a good father shouldn't make you think that you are a good enough. Maybe you are doing it to make a competition with your baby mamas. After all, behind the scenes things are always different, many has already said." Na ukiangalia comments za Wakenya ambao waliweza kuresponda baada ya Oga Obinna kuweza kuanika Eliza pale, hawajafurahishwa na kitendo chake na wameenda mbele na kuweza kuinsinuate kwamba Oga Obinna is a good father but not husband material, ndiposa amekuwa na failed relationship hapo. Guys, what's your comment about Oga Obinna kuanika Eliza baada ya kumwambia kwamba yes, si husband material kwa sababu amekuwa na mahusiano tofauti tofauti ambayo imeweza kuleta yeye kuwa na watoto tofauti from different baby mamas? Guys, if you are new to this channel, kindly please subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.